Unakimbia unaenda wapi? Moyo wa kuzirazira. Unasema umeokoka, lakini una moyo wa kuzirazira. Hujaokoka. Okoka kiokoko cha kikweli kweli. Waliookoka ni wajasiri katika dhiki, katika mateso, katika huzuni, wale wajasiri hawana maneno ya kunungunika nungunika, wanamjua aliyemwamini. Wanamuona Yesu alipomaliza dhiki yake, wakati anateswa namna hii, anasema usiwahesabie hawa makosa hayo Mungu, akiomba rehema kwa Mungu. Mtu wa Mungu Stefano anapigwa mawe, anaomba rehema kwa Mungu kwa sababu ndani yake alijaa matunda ya Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mashaka yanatoka wapi? Wacha Mungu sio mashaka. Wacha Mungu ni wajasiri. Neno la Mungu linasema kama simba. Wewe, unamwona simba likitembea. Ulishaona ukienda mbugani huko utaona simba limeshiba, lina manyoya kama lile lidume dume lile linatembea. Yaani kama vile kipogolo. Ngoja niseme kipogolo kidogo, niseme kidogo. Hogo, hogo, hogo. Utadhani halina nguvu bwana. Ni hatari. Hiyo ndiyo haki ya watu waliobarikiwa na Mungu, waliojaza matunda ya Roho. Si wepesi wa kukwazika. Ukikwazika ujue una kasoro. Hiyo kukwazika kwazika, kwa sababu tutakutana na mengi. Unafikiri Mungu hakujua? Ndio maana akaachilia Roho wake. Anajua kuna mazito huko. Sasa akikuacha na mahasira hasira yako yale, hautafika. Wakati mwingine unacheka, lakini unasumbuliwa huko, lakini unacheka tu, umejaa tabasamu. Sio kila mtu ajue jamani. Ni kama yule mama amelala na mume wake, anaamka kwenda kazi, unaniachaje? Sasa watu wote wajue wamekuacha vibaya jamani. Watu wote wajue kwamba baba ameacha vibaya huko. Mwanamke aliyeokoka anasimama, yale matunda ya Roho, anamwambia Baba, ninakutakia amani ya Kristo, Bwana akutangulie. Kwa neno lako iko baraka mbele, iko baraka. Neno la mwanamke lina kazi njema mno ya kuleta baraka kwa mume wake. Kwa neno lako atasimama, atabarikiwa. Maana ameondoka kwa amani namna hii, hawezi akabaki mkavu, lazima atabarikiwa. Ili baba mama yule aliyotoa dua zake, baba akitokelezea namna hii, mama anatabasamu, anamwambia baba pole, karibu nyumbani. Alafu baba anaingiza mfukoni, anatoa zile fulana shati. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tunapojaa matunda ya Roho, tunakuwa thabiti katika imani, tunakuwa thabiti, hatulegei, tunasimama katika zamu zetu, wala hatukumbuki ya kwamba jana tulifanya nini, leo nimefanya nini. Sio jana, jana imeshapita, na thawabu yako uliipokea jana, leo una thawabu gani? Maana kila tunapoamka jamani mwe, tunahitaji thawabu. Ukishalala mauti ndindindindi, ukaondoka kwenye limwili mwili hilo, Baba anasema utaenda kukaa mahali ambapo Ibrahimu yupo, utaenda kwa tulia pale, kwa sababu ni kila siku tunahitaji kutenda mambo yatakayozalisha thawabu machoni kwa Mungu wetu, yanayosababisha furaha izaliwe kwa Mungu wako.
Lakini kunahusisha mambo ya ndani, yani ule utu wa ndani wa mtu kutenda kwa mfano wa Mungu, ndio huo upendo. Sasa wakati anapowezeshwa hivyo, hebu nisikie kwa makini, wakati anapowezeshwa hivyo, ndio maana kuna kitu kingine inaonekana katika tafsiri yake, neema. Wakati anapokuwa na uwezo huo wa kutenda kwa mfano wa Mungu, lakini anawezeshwa. Neema ni nguvu ya uwezesho. Katika maeneo mengine inatafsiriwa kama ni ukarimu wa Mungu kwa wanadamu. Sasa wakati anawezeshwa, ndipo huyu mtu anasitirika akitazama baraka ya Mungu aliyemwekea mbele yake, anadumu katika furaha. Huyu mtu anapoangalia ahadi za Mungu zilizowekwa kwa ajili ya maisha yake, anadumu katika furaha. Huyu mtu anaangalia ule uaminifu wake kuwa karibu na Mungu, anajaa furaha. Ndio maana ukiangalia hilo tunda la furaha, mtu hata anafika mahali anaumizwa, yani katika lugha fulani ningesema kirahisi kwamba yani mtu hashughulike na yale yanayomfinya, hashughulike, yeye anaangalia kwa Mungu kule. Jamani we Mungu, wewe ni mzuri jamani we. Huku anafinywa, kule kufinywa hahangaiki. Shida kubwa za wacha Mungu ni kwamba wanaangalia jinsi ya kufinywa. Hata wakati mwingine mtu mwingine anashindwa hata kutoa mkono kwa ndugu yake, Bwana asifiwe, kwa sababu ya kufinywa. Na huwezi kuachwa kufinywa, hata ungetuka kubeba hapo ukaenda kuishi angani, utafinywa na vumbi kule angani kule. Tukikutoa hapo tukakupeleka kwenye pango, tukafikiri pango zuri, tukakuweka huku, utakutana na fisi yule mnyamavi kwenye milango yule, utakwazika tu, utafinywa tu. Ni wapi unadhani utaishi hauwezi kufinywa? Wakati mwingine mnasikia mchungaji anakazania kuwajenga watu wake. Jamani, jamani, Mungu awe namba moja kuliko shughuli mnazozifanya. Kama za kwako, simama kama mtu wa Mungu, kama mcha Mungu. Usisimame kama mtu mpagani usiyojua maana. Hapa ndio mtu mwingine haelewi kabisa. Anaona mchungaji huyu. Kuna mwingine anasema lazima nifanye kazi ili nitoe zaka. Nani alikwambia ufanye kazi kipumbavu ili utoe zaka? Nani alikwambia? Unamkosea Mungu eti unasema unaenda kufanya kazi ili utoe zaka. Hivyo unafikiri Mungu ni wa zaka? Mungu ni wa walio hai. Ndio Mungu. Sio Mungu. Mungu si wa zaka. Zaka ni namba B. A yenyewe ni maisha yako. Uko vizuri? Una usalama? Je, kweli Yesu akija tutamuona nini kule? Huko ndiko tunakopigania. Hata sasa tunapokaa, yani kazi yetu tu ni kung'ang'ana, twendeni, twendeni, twendeni mbinguni, twende. Oh, mimi fulani amenikwaza. Ah, achana naye. Twende, twende. Twende, twende. Hii ndio kazi ya mchungaji. Twende, twende, twende. Twende. Lakini kwa kweli hata kuimba, sijui mwingine ameniambia mimi miguu yangu kama ya bata, nikacheza. Wewe cheza, ukicheza akisema miguu yako kama ya bata, mwambie ndio maana nimeileta hapa. Mwalimu nifundishe vizuri.